Bakarani Omari Ramadhani ni kocha wa timu ya Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini mkoa wa Mwanza, ambaye nimesimamia mechi hii ya leo kati ya Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini na viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na
Umeonaje mpambano wa leo?
kwa hakika mpira ulikuwa mzuri, umefurahisha, umependezesha, pamoja na changamoto chache ambazo zilikuwepo kutokana na watu wengi kuwa hawana mazoezi ya muda mrefu, lakini watu wameburudika, watu wamefurahia, wamepata angalau kitu ambacho wamekikosa kwa muda mrefu kutoka kwa wachezaji wa timu zote mbili.
Tumeona mvutano umekuwa sawa kwa sawa mpaka mkatoka 1-1. Tutarajie nini katika kwa timu yako kubeba kombe?
Kwa hakika timu yetu ilikuwa imara, lakini na wenzetu pia hatuwezi kuwabeza, pia walikuwa wazuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, tutaraji na tunataraji kufanya vizuri zaidi katika mechi zinazoendelea, lakini kikubwa ni kwamba baada ya mashindano haya tumejifunza kitu. Kwanza, pamoja na ushindani, lakini tumetengeneza mahusiano mazuri baina yetu na viongozi wa BAKWATA, lakini pia na viongozi wa Kamati ya Amani. Tumetengeneza mahusiano mazuri ambayo ule muungano wetu ni bora zaidi kuliko huo ushindani ambao tunakutana nao katika viwanja.
Okay, tumeona umefanya sabu mabadiliko kidogo, umemtoa Katibu Twaha ukaingiza kijana, pengine uliona nini hasa kwa mchezaji huyo?
Kimsingi kwa kweli Katibu Twaha alikuwa yuko vizuri sana, lakini kutokana na mabadiliko ya kimpira tuliona kuwa baada ya muda kidogo pumzi imekata, ili tukamuingiza kijana kwa sababu alikuwa bado ana nguvu nzuri, na kama mlivyoona baada ya kumuingiza kijana tulipata mabadiliko ya matokeo. Tulikuwa tumeshafungwa bao moja, lakini tukasawazisha bao hilo.
Asante.
Ramadhani, natokea timu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Mchezo ulikuwa ni mzuri na mchezo ulikuwa na ushindani wa hali ya juu na kila mtu alikuwa na ari ya kuweza kupata matokeo. Timu ya BAKWATA itangulia kipindi cha kwanza kuongoza goli, lakini timu ya Kamati ya Amani mkoa wa Mwanza walirudi kwa mara pili wakajipanga na wao wakaweza kusawazisha goli. Kwa matokeo ikawa ni 1-1. Na hii ni dhahiri inaonyesha kwamba kila mtu alikuwa amejipanga kuja kushinda katika mechi ya leo. Na yule ambaye angeshinda alikuwa anastahili kushinda. Kwa sababu gani? Mchezo ulikuwa na ushindani kuonesha una hadhi ya kombe la Mufti Abubakar na una hadhi ya kuonekana kwamba huu ni miongoni katika michezo ya ufunguzi ya mashindano haya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu.
Lakini kwa namna ulivyoona kwako wewe imekupa ugumu gani leo hii kucheza dakika 90?
Ugumu unapatikana kwa sababu unapokuwa upo uwanjani unakuwa hujakaa tu, unakuwa unakimbia kwenda huku na huku. Huo ni moja ya ugumu. Muhimu tu ni mtu ujitahidi ile experience uliokuwa nayo na uzoefu uliokuwa nao kuweza kukabiliana na mashindano. Almuhimu tu mpira uweze kumalizika dakika 90 na mambo mengine yaweze kuendelea.
Kwako kwa namna jinsi ambavyo umeona wachezaji wenu kwa performance yenu, unaiona nafasi ya nyie kubeba ubingwa?
Nafasi tunayo na sisi pia tumetengeneza nafasi nyingi, sema forward wetu hakuwa makini, hakuweza kutumika ipasavyo. Na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah tufanyie wepesi mechi ijayo. Tunaamini tutajipanga upya mimi na benchi langu, kipindi cha mwanzo watu walia hata goli 5 goli 6, mambo yamalizike tayari.
Umetangulia kupata goli mapema sana.
Ndio.
Pengine ni nini ambacho kimewagharimu hadi wapinzani wakafanikiwa kusawazisha?
Imetugharimu sisi kujiamini na kuona kwamba mchezo tayari tumeshaushika na tunaweza tukashinda. Kwa hiyo tulipokuwa tumefanya kama kuzi fulani kudelay, wenzetu wakachukua nafasi hiyo na kuweza kufanya vizuri na kuweza kusawazisha goli.
Okay, asante.
Ama kwa jina maarufu Chuo. Ni kwamba mimi ni makamu mwalimu wa timu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza pamoja na UWAMA. Sisi alhamdulillah tumemaliza mechi vizuri na mechi tumeanza kushinda sisi. Na ushindi huu si wa kubeza, ni ushindi ambao timu yoyote ambayo iko mbele yetu wajiandae kwa hali ya aina yoyote, kwa sababu tunafanya mazoezi kwa hali yoyote. Hii ni draw, tumedraw, tumefunga goli la kwanza, wamesawazisha goli, lakini ingekuwa kanuni kama zile ambazo zenye kufuata kwamba wa kwanza ndiye ambaye mwenye kufunga ndio atakuwa, zikitokea draw kwamba ndio atakayekuwa ndio mshindi, basi tutakuwa si washindi. Lakini tunasema kwamba hawa jamaa hawa ambao ni viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa dini na kamati ya amani wenyewe wasubiri katika wakati mwingine, lakini tunafurahia kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza kupitia shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, haya uzinduzi huu umefaa sana na Alhamdulillah, mazoezi ni jambo la msingi sana, lakini limetuweka katika hali iliyokuwa nzuri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika taasisi zingine ziige mtindo wa BAKWATA hasa mkoa wetu wa Mwanza. Billahi tawfik, wassalamu alaikum.
Pengine ukiangalia kwa sasa timu 8 zinashiriki michuano hii, unaiona timu yako kufika mbali kutokana na performance yenu ya leo?
Sisi timu yetu ni nzuri kwa sababu tuna vijana damu changa, lakini kuna mashehe. Ukisikia sehemu tu kuna mashehe ni chuo, lazima mtu apigwe mbili au tatu. Tena hawa wana bahati sana hawa. Kwa draw kwa sababu tumewahurumia, kuna viongozi wa dini pamoja na kamati ya amani. Lakini ingekuwa timu nyingine tungewapiga goli, tumewahurumia.
Kwa hiyo tutarajia usajili mpya kwa wachezaji kuongezeka ndani ya kikosi.
Ni kwa sababu mfano kama leo hii shehe wetu wa mkoa hakuwemo katika timu yetu hii ya leo. Amekaa pembeni kwa sababu yeye ni miongoni katika watu ambao ndio wahamasishaji na ni mgeni rasmi. Kwa hiyo mechi ijayo tunatarajia kwamba shehe wa mkoa atakuwa namba 9, mimi nitakuwa namba 10 pale, lakini vile vile atakuwepo Sheikh Ndaki na Sheikh Abdulrahman. Kwa hiyo hawa jamaa watatoka katika nanili, kwa sababu BAKWATA ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kubwa ambalo lenye kumeza vitu vya aina yote. Kwa hiyo sisi tutashinda, yote atakayekuja tutampiga sisi.
Ramadhani Haruna Chanila ni katibu wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, ambao tumemaliza kucheza mechi ya ufunguzi katika mashindano haya ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Tumecheza na timu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Mmetanguliwa kutanguliwa goli kwa siku ya leo, lakini mmefanikiwa kuweza kusawazisha. Pengine wewe kama kapteni wa timu unaona vipi, ugumu ulikuwa vipi kusawazisha goli hilo?
Naam, ni kweli tumetanguliwa kufungwa goli la kwanza kipindi cha kwanza, lakini baadaye tukajipanga na tukaweza kusawazisha tukawa 1-1 mpaka tunakwenda mapumziko, na baada ya mapumziko tukarudi tukaendelea kucheza na hatimaye tumetoka goli lile 1-1 kwa 1. Kwa hiyo tumetoka dua ya kufungana bao 1-1 kwa maana tumetoshana nguvu. Lakini kumbuka kwamba mechi hii ilikuwa ni ya ufunguzi na ilikuwa ni ya viongozi kwa namna mbili: viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na viongozi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wote ni walezi hawa, wote ni viongozi walezi wa kamati ya amani na sisi ndio walezi wa kamati ya amani. Na lengo la mechi hii ilikuwa ni kuwaleta pamoja Watanzania wote bila kujali dini, madhehebu ama taasisi. Ndio maana unaona timu yetu ina viongozi wote, kwa maana Wakristo, Waislamu, kwa madhehebu zetu zote. Lengo ni kuwaleta Watanzania pamoja kwamba sisi ni wamoja kwa muda wote, kwa maisha yetu. Tunatofautiana katika maeneo machache yale ya kusifu na kuabudu, lakini maisha yetu ya kawaida ya kijamii ni maisha ya pamoja, na michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni afya. Hivyo tumefanya mchezo wa amani, tumemaliza kwa amani, tumetoshana nguvu. Tunaamini mashindano yajao tutajipanga vizuri kwa maana ya kushindana, ili sisi tuwe washindani katika mashindano yatakayoandaliwa kwa mwaka ujao.
Timu yako ina matumaini ya kubeba kombe hili?
Na timu yangu ina matumaini makubwa kwa sababu kwanza ukiacha uchezaji inalindwa na dua, maombi na sala. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Mpira leo baina ya timu ya BAKWATA pamoja na kamati, kati ya timu ya BAKWATA na kamati ya amani, kwa kweli mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu kila mtu alipata nafasi ya kucheza.
Tutegemee nini kama mchezaji mzoefu na mkongwe?
Kwa kweli kitu kama hichi ni cha kuiga. Huu mchezo ni wa kuigwa, tutegemee kwamba sasa hivi watu watakaa pamoja, hata ile bugudha itakuwa hamna, kwa sababu tumechanganyikana dini mbalimbali na tumekaa pamoja, tumecheza vizuri pamoja bila tatizo lolote.
Okay.
Pengine una kusudia kumshauri Shehe aanzishe timu ya BAKWATA ya mkoa?
Ushauri wetu mzuri kabisa ni kwamba kwa sababu michezo ni afya, michezo ni akili, inaongeza akili. Tunamshauri siku zijazo shehe wetu wa mkoa aweze kuandaa kuanzia wilayani mpaka mkoani, mashindano ya kuanzia wilayani mpaka mkoani timu za BAKWATA.
Okay. Naamini wewe ni kocha by profession na umegusia kuhusiana, umepita klabu mbalimbali za ligi ya Tanzania. Umeonaje namna jinsi ambavyo performance ya vilabu viwili, nikimaanisha wachezaji wa pande zote mbili, performance yao unaionaje, umeitazama vipi? Tukianzia klabu yako.
Kwa hapa. Kwa kweli kwa kutazama, nimetazama nimeona kabisa kila mtu alikuwa na bashasha ya kucheza mpira.
Lakini kama wachezaji wengine wa ligi ya Tanzania, ni vitu gani ambavyo wamevikosa kwa wachezaji wa leo wa vilabu hivi viwili leo hii?
Kwa kweli wachezaji wa leo wamekosa stamina. Wanatakiwa wajitahidi sana kufanya mazoezi na kufuata maelekezo ya walimu.
Tumeona mara nyingi wachezaji walikuwa wanarundikana sehemu moja sana, tofauti na namna tulivyozoea. Pengine wewe kama mwalimu, ni kipi ambacho walikuwa wanakikosa zaidi?
Kwa kweli kitu ambacho walikuwa wanakikosa zaidi ni kutanua uwanja na kutoa pasi ambazo zina uhakika.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.
Nakushukuru.